Inafanikiwa kwa sababu wao watu wanakuwa tayari wameshamwasi Mungu. Sasa tukasome hapo, itakusaidia hata ukifa kesho, mimi nakuwa nimemaliza kukuambia kwa neno. Lazima utengeneze moyo wako, kwa sababu adui yako anatafuta mahali ambapo hautakuwa na Mungu, anatimiza alichokusudia. Sema kujua tukiacha Bwana Yesu ukanuna tu na mimi sisemi amina. Mimi sikulazimishi. Hata usipotaka yeye atadumu kuwa wa kusifiwa. Kazi yangu kama nabii, kuna vitu vingine ninakuletea ambavyo ni taarifa ambazo wewe huzijui. Sasa kuna namna ya kukusaidia kwa ukubwa. Ukishupaza shingo tunakuzika, si tunaendelea na mapambio, tunapata mkutano kwako. Yaani kupitia kufa kwako si tunapata nafasi ya kuhubiri watu. Alafu ogopa sana mtu anayejua umekufa, umekufaje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka tukiangalie. Kuna makundi mawili hapa. Vijana hawa walikuwa na sifa nzuri, bila shaka tunaelewa, maana mfalme alisema uniletee vijana wa kutoka kwenye familia za kiungwana. Sasa kitendo hicho hakikuwafurahisha wengine. Kwa hiyo unapoona una sifa fulani, ujue vita yako ni kubwa. Sasa hichi ndicho nataka tukiangalia hapa. Lakini swali letu linaanzia pale, ni Mungu ndiye anaacha watu au watu wanaacha Mungu? Sipo kwamba ni sisi ndio huwa tunamwacha Mungu kulingana na makorokoro ambayo tunakuwa tumeyaficha hapa. Alafu sasa Mungu anapokuwa hayuko na sisi, inakuwa ni rahisi adui zetu kutufanyia chochote, kwa sababu usalama wetu sisi ni uwepo wa Mungu. Asipokuwepo hatuendi mbali, kwa sababu hatuna tegemeo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda. Mstari wa 6 ile sura ya kwanza. Walikuwepo baadhi ya watu gani? Sasa nataka tukaone majina yao yametajwa pale. Ogopa sana kupata kibali, jina lako linatajwa, usikiri watu wanafurahia. Hata tu kuwepo mjini hapa, kule vijijini kwenu mlikotoka kule, wengine ni ndugu tu. Tumefika pale, hebu soma sasa. Walikuwepo baadhi ya nini? Wana wa Yuda, Daniel, Hanania, Mishael, Azaria. Majina yao. Hawa watu walitengenezewa skendo za kufa kabla ya umri wao, ila kwa sababu walikuwa na Mungu haikuwezekana. Na katika swala la kumwabudu Mungu wao hawakuruhusu chochote kiwavurugie. Unajua, ukishasimama vizuri, hata ndugu zako watajua huyu mtu alishasimama. Kwa hiyo tukimtafuta muda fulani au siku fulani hatuwezi kumpata. Hiyo ni sehemu ya kwanza muhimu sana katika sura hii ya kwanza. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Mstari wa 17. Bila shaka hicho kitu kiliwatengenezea maadui. Mungu anaweza akakupa maarifa kuliko wengine. Ujue unapopewa hayo maarifa, hayo maarifa yatakuzalishia maadui. Tumefika mstari wa 17, unasemaje?
Basi kwa habari za hao vijana
Basi kwa habari za hao vijana wanne,
wanne, Mungu aliwapa maarifa
Mungu aliwapa Na ujuzi.
Katika elimu ya hekima.
Vitu gani walipewa?
Elimu na hekima.
Sawa nzuri. Wengine bado hawajaona bado. Unawaza nini juu ya Bwana? Soma tena.
Basi kwa habari za hao vijana
Kwa habari za hao vijana wanne,
wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
namba moja, namba mbili, namba tatu, nne. Hivyo ndio vitu ambavyo naviorodhesha walipewa. Sasa vitu hivyo walivyopewa, vitu vinne hivyo lazima viamshe vita, kwa sababu vitu vinne hivi vitaleta utajiri kwenye maisha yao. Kila anachokupa Mungu kinakuletea mafanikio. Sasa usifikiri ambao hawajapewa watakufurahia tu. Hivyo vitu unapewa ndio vinainua maisha yako. Sasa usipokuwa vizuri na Mungu unakufa mapema. Unaweza ukapewa unachoomba, lakini hicho unachopewa kinasababisha ufe mapema. Kama hujaona, Daniel sura ya kwanza mstari wa 6 na mstari wa 17 ndio tunatembea pale. Ni habari ndefu, kwa tunajaribu kubrief. Tusome tena. Basi
Basi kwa habari za hao vijana,
soma kwa sauti kubwa.
Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Namba moja, namba mbili, ehe. Usalama wao uko hatarini kwa sababu ya walivyopewa. Hichi ndicho nataka uelewe. Hichi ndicho nataka uelewe. Hao watu walitakiwa kufa kabla ya umri wao. Hao watu walitakiwa kufa kabla ya umri wao. Nebukadneza mfalme akafanya sanamu, sura ya 3 mstari wa kwanza, akafanya sanamu. Inaanzia hapo habari ya hao watatu kufa. Huo ulikuwa ni mtego wa kwanza wa hao watatu kufa. Watatu kwanza, kwa sababu mwenzao aliinuliwa zaidi yao, alipandishwa kuliko hao wengine, kwa sababu alikuwa na kitu special yeye kilichomsaidia kwenda juu zaidi, kwa sababu yeye alikuwa na kitu special kwa ajili ya ndoto na maono, hicho kikampandisha akawa katika ngazi ya juu sana. Hawa waliowaacha ukatengenezwa mchoro ambao ulitakiwa wafe kabla ya umri, na inaonyesha waliokuwa na sujudu ni wale waliokuwa chini, ila waliokuwa high table walikuwa wanaangalia. Nataka ulielewe jambo hili. Walipolazimishwa, wanasema mstari wa 17, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hii iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kwamba sisi hatutaki kuitumikia miungu yako wala kuisujudia.
Hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mwingine akapigwa biti, ukienda kanisani uende na mabegi yako, akaona atulie kwanza. Na hii ndiyo maana hata mapepo hayawaachi, kwa sababu ndani ya mioyo yenu kuna tatizo. Yaani kati ya wewe na Mungu wako kuna shida ya ndani, na mahali ambapo ulitakiwa ushinde unashindwa, kwa unabaki pale pale. Hawa watu wameambiwa kuinamia nini? Sanamu. Wakasemaje? Mstari wa 17,
Kama ni hivyo, Mungu wetu
kama ni hivyo, Mungu wangu ninayemtumikia.
aweza kutuokoa na taifa.
Mwingine naye akaacha ibada kwa sababu ana mtoto wa mtoto wake, na sio mtoto wake, anaacha ibada. Yaani tunarudi kwenye ile swali letu kwamba shida sio Mungu anaacha watu, ni watu ndio kuko na shida ya kumwacha Mungu. Hasa utamjuaje mtu kuwa huyu amesimama? Wakati ya kwenye changamoto ndio utamwelewa mtu. Mwingine akipata wageni tu siku hiyo na ibada haji. Huyo mtu lazima arogwe tu, kwa sababu mgeni amekuwa ndo sanamu yake, ndo amekuwa Mungu. Ndio hicho nilikuwa namuuliza hapa. Kwa hiyo ina maana huyo mtoto na Mungu wako yupi sasa ambaye ni mkuu hapo? Soma tena mstari wa 17.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na taifa hili iwakayo moto.
Sasa mtoto ameachishwa hapo wako hospitali, badala ya ushughulike na Mungu unashughulika na mtoto. Mtoto ndio anaweza fanya wapone au hospitali. Yaani unajua unaweza ukaja na hoja halafu ikipimwa katika watu wazima unaonekana mdogo sana. Nataka usome vizuri mstari wa 17. Mwingine alienda kwenye 40. Sijui kwenye 50 ataenda lini. Soma.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na taifa.
Kama ni hivyo, unajua kama hujafikia kwenye hatua ya kusimama na Mungu wako na imani yako mpaka ikuletee uadui kwenye ukoo, wewe hujaokoka bado. Bado mpagani. Utakuwa bado. Ndugu akisema hivi na wewe una respond, wewe bado hujaokoka, bado hujamjua Mungu. Nataka usome tena. Wewe umekaaje hivyo mshenzi wewe? Wewe. Mimi leo nachunga hapa, kwa hiyo unatakiwa ukae mkao. Soma tena.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na taifa hili liwakalo moto.
Lakini kama ataacha, endelea kusoma.
Nani atatuokoa na mkono wako, ee mfalme?
Mwingine amepigwa biti, ukienda uende na mabegi yako, akatulia. Yaani Mungu wake hawezi kumuokoa. Yaani ameona, yaani Mungu wake hawezi kumsaidia kwenye wakati huo. Tutaombea sana pepo kila wiki kwa mazingira haya, kwa sababu hujafikia hatua ya kusimama na Mungu wako. Anasema uwe mwaminifu hata nini? Sasa ni muoga wa kufa. Yaani katika swala la wewe na Mungu bora ufe. Malizia kusoma.
Bali kama si hivyo,
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu hiyo.
ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Kwa Kiswahili kifupi, sisi hatuko tayari kuwa chini ya amri yako. Sasa wewe ndio utaamua unaamua nini.
Wokovu wako haujakueletea vita, we bado mpagani. Soma tena.